Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi basarta tawba arraja wannasi qad rakahu وبالتراب يا مولاي ما أجله أشقو إليك أشقو إليك يا مولاي ما أجله. الشمس والبدر من أنوان حكمته والبر والبحر صوت من أطاياه الطير صبهه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والناس بعضه ينسونه جهرا فيها فيستره والعبد ينسى وربي ليس ينساه. أسألك بالله إذا تبت وتركت أغاني وتركت صحبة سيئة وتركت خان قرف مخطرات، تركت هذه الذنوب والمعاصي وعملت الصالحات، وكان جزاء هذه التوبة الجنة، كفيك ولا ما تكفيك؟ قبش اللي رده يا أخي فرصة قدام الخلاص، ما تدري يمكن الدروح تزيد في غية، يمكن بعدين جمعتك وعلى خير ولا باختيار، لكن لمن شاء منكم أن يتقدمه أو يتأخر. يقول ابن القيم إن لم تقل فليس منه تأخر. عند صاحب الذنوب والمعاصي يغوزك الهم والغم من سبب الذنوب والمعاصي. عليه سمي الله في القرآن إيش؟ العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر، كما قال تعالى ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر. هن إذا تبت أول ثمرة لك وأول هداية من الله لك. يا من تريد التوبة إيش؟ متكفي جنة عظيم ومتى حسنة البغيلة مشكلة البلاغ لساويت إلا عاصى اللي عصيت. Wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wapenzi wa kitabu Allahi wa sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kujivisha miongoni mwa sifa zilizokuwa ni sifa za waumini wa kweli, kama Allah aliposema, alipotaja zile sifa za waumini wa kweli akasema, wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Watukufu wa Islam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiwa leo tupo katika kipindi chetu katika kuzungumzia hukumu ya mavazi, lakini tutatazama vipi muumini wa kweli anatakiwa avae mavazi yake. Maana yake ni vipi mwanamume atavaa mavazi yake, anatakiwa avae vipi? Na Uislamu umetutaka tuvae vizuri mavazi ya heshima na adabu, lakini je, tutavaa vipi nguo zetu, ima ikiwa ni kanzu zetu ama ni suruali zetu? Kiujumla kwa mavazi tutaangalia ni namna gani muumini anatakiwa avae katika mavazi yake. Tukiangalia Allah tabaraka wa taala ameweka sheria ya mavazi kwamba vipi mwanadamu atakiwa avae katika maisha yake, katika nguo zake avae vipi, ajistiri vipi. Lakini Allah tabaraka wa taala vile vile na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka sheria namna gani watu wavae, na ameweka mipaka miongoni mwa ile mipaka mikubwa, namna gani Muislamu ni vipi anatakiwa avae. Sasa leo tutazungumzia mavazi katika Uislamu na mwanamume anatakiwa avae vipi akiwa kijana ama akiwa mtu mzima ama akiwa mtoto anatakiwa avae vipi, na vipi leo tutawalea watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu katika tarbiyatul islamia, katika kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake. Ima leo tutaangalia kipindi katika mavazi na sheria ya mwanamume, ambapo sisi Allah tabaraka wa taala ametuwekea sheria na sisi tunatakiwa tufuate sheria ya Allah tabaraka wa taala, na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile Allah tabaraka wa taala fi mahkami lkitab pale aliposema wama atakum rasulu fakhudhuh, na yale aliyokuleteeni Mtume sallallahu alayhi wasallam yafuateni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni yawacheni. Kwa hiyo sisi ikiwa tuna mapenzi tunampenda Allah tabaraka wa taala kwa kauli yake, na sisi ikiwa tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa vitendo vyake, basi lazima tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallama, itakuwa ndipo tumemfuata Allah tabaraka wa taala. Na ndipo Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani aliposema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ewe Muhammadi, kuwaambia umma wako, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa nyinyi mna madai ya kwamba mnampenda Allah tabaraka wa taala, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad. Yuhibbukumullah, na Allah ataika mapenzi makubwa kwa sababu mmenifuata mimi Muhammad. Na sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo kwetu na ametumwa kwetu, kama Allah tabaraka wa taala aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hakika hatukukutuma ewe Muhammad bali ukawe ni rehma kwa walimwengu. Na sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa walimwengu wote, na walimwengu ni mimi na wewe. Ama kipindi chetu kinasema ma hukmu lisbal biduni khuyala, maana yake asala sail hafidhakum llahu ya maalu sheikh wa yaqul, ni suali aliulizwa miongoni mwa mashekhe wakubwa kibaru lulamau kama vile Dr. As-Salih Fauzan Al-Fauzani na wengineo. Akaulizwa kibaru ulama ambaye ni kibaru Mtume sallallahu alayhi wasallama, yeye ni mwalimu wa walimu, farisul mimbari wal kalima, ambaye yeye alsinatuhum ahlan min alasal, ana maneno matamu kuliko hata asali yenyewe. Akaulizwa ma hukmu lisbal biduni khuyala, ewe Mtume, ni ipi hukmu ya isbal, yani nguo yenye kuzidi katika kungo mbili za miguu, ni ipi hukmu yake ewe Mtume? Kwa sababu kuna watu wanavaa nguo zao suruali zao wakiwa wanaburuza na wanakanyaga kwa viatu wengine. Sasa ni ipi hukumu yake? Kwa sababu leo atakayevaa nguo yake akiwa amekata kanzu yake ama amekata suruali yake leo, basi mtu huyu ataonekana kama kwamba anakwenda kuvuka maji, au ataitwa kikanzu kwa sababu amepunguza nguo yake, hakurefusha nguo yake. Na kumbe kama ni kikanzu, kikanzu wa kwanza ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu yeye ndiye ambaye amekuja na sheria. Lakini sisi leo tumekuwa tuna khalif sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kam min umuru zayyanaha shaitanu lana, mambo mangapi leo Ibilisi amefanikiwa kutupambia na kutupendezeshea sisi, tumeyaacha yale yaliyokuwa ya sawa, tumefuata yaliyokuwa hayako sawa. Lakini kwa bahati mbaya, fahasabnaha annaha min shari'ati Muhammad, sisi tumehisabu yale aliyotuletea sheria, tumehisabu yale aliyotuletea Ibilisi ya kwamba ndiyo sheria yenyewe, lakini tumesahau na tumekuwa mbali na sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo muumini atakayeamua kupunguza kanzu yake ataonekana huyu hajapita na wakati, huyu ni wa sasa huyu. Lakini ni ipi hukumu yake mwanamume kuburuza kanzu yake ikiwa imezidi kungo mbili za miguu? Na ni ipi hukumu ya mwanamume vile vile kuteremsha suruali yake, maana yake suruali yake ikawa ni ndefu mpaka ikafika chini ya kungo mbili za miguu, halafu baadhi ya watu wakawa wengine wanazikanyagia na viatu? Ni ipi hukumu yake? Akaulizwa muulizaji, ma hukmu lisbal biduni khuyala, ni ipi hukmu ya isbali, nguo yenye kuzidi kungo mbili pasina majivuno? Qala, akasema alisbal la yajuz, hakika ya kuvaa nguo ya isbali iliyozidi katika kungo mbili za miguu, hakika jambo hili halijuzu.
Jahazi TV,